In 2022, 21 and 23 hapo kuna ukandama alikuwa amepuma sana pale TikTok kufanya content na boss wake alikuwa anaitwa Julie. Julie was from Uganda. Na Julie ilifika mahali akatoka Lebanon, sawa. Alipotoka Lebanon, Julie was not able kufanya kazi somewhere else. Akaenda Dubai. Dubai alikuwa anafanya tu hizo kazi za ndani because the content walikuwa wanafanya ilikuwa ina benefit boss and not Julie. Akaenda Lebanon, akaenda Dubai, boss wake akaona hawezi bila Julie. So akaanza kumharibia kazi. Boss yake alikuwa anamharibia kazi aje. Ni mwanaume, sikumbuki akaunti yao wanajiita aje pale TikTok. Alikuwa analipia Julie ticket, awapatane Lebanon wafanye content, wafanye content, ati na huyu Julie arudi. Ama yeye aende Dubai wafanye content, anaandika script, anaenda Dubai wafanye content, wafanye content, alafu anarudi zake. Nakumbuka huyu Julie ameajiriwa. So because of that, Julie alipoteza kazi yake pale Dubai because bosi mgani atakutaka ufanyange content na mtu ati you do a meetup ama you travel and then you come back when you want, you know, if you get my point. Julie aliweza kurudi Uganda. That girl is in Uganda. Nimetafuta account yake TikTok nikakosa. Now my main point is msichana wetu Rosie the Nanny anatumika hivyo. Nyinyi watu mtaona boss ni mzuri, anamlipia ticket aende huko awasalimie, but that is not the point. If boss angekuwa mzuri, angeita Rosie na watoto wake, hawangeenda Lebanon. Angeita Rosie watoto wake, yeye boss na watoto wake, either wa meet somewhere in Dubai, they enjoy. Ama somewhere else and not kwake Lebanon. And just because mfanyikazi mwingine wa watoto ameenda, time kama mmeona TikTok zao, mfanyikazi wao alienda last month. Sawa, alienda last month mwenye ulea watoto and now Rosie akaenda. In the name of kutembea, but they need her. Ashikilia hapo angalie watoto because before they bring another mfanyikazi. If uko na IQ yako iko juu utaelewa hiyo. Rosie anatumika hivi kama huyo Julie kwa nini? Rosie ako Kenya na focus na mambo zake na anatumika in the name of Rosie, we love you, we love you, we love you. Wanamlipia ticket, wanamuita Lebanon. Because wameona social media zao zimeanza kuenda chini. This family inatumia Rosie kama source of income, and I've been saying that for so long. Nyinyi watu mnaniita mudaku. Rosie anatumika kama source of income in that family in Lebanon. How is our girl Rosie benefiting from it? Sioni. Because mimi nimechanua Rosie mara mingi, hata ni kama hata alinichukia juu ya hiyo. Nimejaribu kumwambia Rosie mara mingi, be the sharp girl. If they use you, use them back. They do content, do yours. Post. Wacha zote content zipatanie social media. And because people love the original, they will come to view your video. Yeah, haitaend up the way they expected. Rosie ni nani? Bongolala, hataki kuambiwa. Sasa hivi venye Rosie ana travel kwenda Lebanon. Huyu msichana hata angeenda akifanya vlog kutoka kwa nyumba, "Come with me, I have a surprise for you." Afike airport, acheck in akifanya video. Imagine saa hii Rosie angekuwa na views, more views than them kwa YouTube. But Rosie hataki. Rosie anataka kukua ako kama Kenya kamunyonge, Kenya Mwarabu anaweza tumia, anageuza kama chapati. Kenya Mwarabu anaweza control ati oh, kuja nikulipia ticket, kuja tutembelee. Ah, kumbe ni content anaenda kufanyishwa. What is she benefiting? Nothing. Nothing. Na afike huko na bado alale kwa room ya Kadama. She's not even being treated like a guest. Let nobody lie to you. She's not being treated like a guest. No. She's just an ex-Kadama who went back to visit her boss. So, room yake ni gani? Kadama room. Wakenya mfunguke akili. Na hata tuombange Mungu Bwana atufungua akili sometimes. Rosie kurudi Lebanon, it's okay. But if ingekuwa inamubenefitisha. Nimeona wamepost video. I was not expecting that. Mi nilikuwa naenda kwa page ya Rosie kuview the video. I did not see anything. But wao wamepost. Mbona Rosie hajapost? Unalalia akili, unalalia akili, hata watu wa nchi, Wafilisti wanakutumia vibaya, unalalia, why? Wafilisti wanakutumia, uko tu hapo hivyo. Eh? Kuna story ya Moses in the Bible.
Wakati watoto walikuwa wanauliwa na mamake Moses alikuwa kama slave. Mamake Moses alitumia akili. I will use them back as they use me. Alitumia akili aje? Akaweka Moses kwa ile kikapu, akamtupa kwa mto, akaenda kwa nyumba ya mfalme na princess akamchukua. Mamake was being used as a slave in that house. Sawa. So kupeleka kijana yake pale, she was very sure that they will protect her son, take good care of her son, watalea mtoto wake vizuri. Yeye ataendelea tu kukuwa slave, but wataendelea kulea mtoto wake. Hawatamuua, watamlea mtoto wake. They will use me as I use them back. If unasoma kwa Bible, unasoma Bible, you know the story of Moses. Na venye alifika kwa mikono ya princess na venye alilelewa kwa ufalme, kwa nyumba ya ufalme. Licha ya kuwa yeye alikuwa Mfilisti, you know. But I don't know. Rosie sometimes anafanyanga vitu zingine. Rosie. Kadama tufunguke akili. Unakubali mtu anakutumia sifu wewe hauna mahitaji. Rosie si angekuwa hata content creator. Huyu msichana si angekuwa sahi nilimwambia mara mingi kuwa content creator, kwa mimi guys hata nishaifanya kazi ya kueditia Rosie videos akuwe content creator, but it hurts me every time. Not like I was benefiting ama I'll benefit from it, but inaniumizanga sana nikiona mtu unatumika tu vibaya na umekaa ndee ndee tu. Mtu hata ule mtu mjinga kabisa anajua kwa nini hawa Waarabu wameita Rosie Lebanon. Mjinga tu kabisa anajua. Eh? Na wanampikia, alafu wanatuonyesha kwa pale kwa video mwisho mwisho. Why? Because they are doing another video. Wanaziachilia mabombo clat usiku. Wanaziachilia. Lakini mimi niliambianga Rosie, if unatumika vibaya bwana, be active. Sasa Rosie angekuwa amefanya videos. Hata akitoka kwa nyumba angefanya video aelezee na asipost. Afanye ingine aelezee na asipost. Afanye ingine ya pale airport akisafiri, akifanya videos kama nne na akisha post ile ya pale airport akielezea hivi, aziachilie zote zikiwa pamoja. Huyu msichana sasa hiyo angekuwa tajiri aje, angekuwa pesa imeingia aje kwa akaunti yake, kwa revenue yake. Revenue yake ingekuwa imepanda aje. But Rosie will never listen to anyone. Bwana, in life you don't need to be that. You cannot be a slow learner bwana. Huwezi kuwa slow learner kwa life. You are a mother, people are depending on you. You cannot be a slow learner bwana Rosie. Hawa Waarabu you need to use them back as they are using you. What are you benefiting from it? Why? When they post, sasa hiyo utaenda kwa wakupikia alafu sasa wakupandisha ndege urudi Kenya. Eh? And you know very well hata hiyo fame ijakufanya tajiri in any way. You are still hustling. Rosie, I don't mean to hurt you, but hebu funguka macho. Rosie, sitaki nikuumiza but funguka macho my sister. Jifunze kurekod. Rosie jifunze kurekod Rosie. Ungeturekodia ukienda Lebanon. Sahi ungekuwa umetupostia video ukiwa Lebanon. Wacha kungoja Waarabu waposti kwanza ndo uanze kwenda kukata tunusunusu twao. You are hustling, you cannot be shy you. You are hustling, you cannot be shy. Sasa Rosie tunangoja utupostie video. Ungekuwa umetupostia mingi, sisi kama Wakenya tungekusupport more than we are supporting those Waarabu. Sasa channel yako Rosie ingekuwa imeboom sana, ingekuwa imejaa sana. But wewe utuposti, unaenda tu unatumika hivi na Mwarabu, unamwacha aposti kila kitu. Ajifaidishe yeye mwenyewe. Hiyo video itamulea miaka mingi sana. Huyu msichana.